Tunapenda kutangaza rasmi mashindano ya Chipukizi Cup ambayo itafanyika Disemba 10 hadi 15 kwenye viwanja vya TGT na viwanja vingine hapa jiji la Arusha. Tunafarijika kwa sababu haya mashindano sasa hivi imefika ni mwaka wake wa 10 kuendesha haya mashindano, na ni faraja ya kwetu kubwa wakati tunaona mashindano yanavyozidi kukua na watu kutoka nchi za mbalimbali hasa East Africa, Kenya, Uganda, nategemea na Burundi, Zanzibar, wanazidi kuongezeka na wanathibitisha kushiriki mashindano mwaka huu. Kwa hiyo tunafurahi kutaarifu vyuo vya michezo, academies, shule, clubs mbalimbali. Mwaka jana tulikuwa tuna timu 122 ambazo zilishiriki kutoka rika tofauti tofauti, na vijana chini miaka 7, miaka 9, 11, 13, 15, 17 na under 20. Kwa hiyo mwaka huu pia tunaendelea na rika hizo hizo, lakini lengo ni kuzidi kuboresha na zidi kuendelea kutangaza mpira na taifa kwa ujumla. Tanzania, Kenya, vile vile kitaifa na pia internationally. Mwaka 2017 kuna kijana mmoja alipata nafasi akawa scouted kwenda Denmark. 2018 vile vile kuna kijana mwingine amepata nafasi kwenda Denmark. Lakini kitaifa, sisi kama Future Stars wenyewe tuna vijana 6 ambao wamechaguliwa kwenye timu tofauti tofauti za taifa kuanzia under 15, under 17, na hata tukiangalia hapa kwenye mashindano yaliyomalizika Uganda, kuna kijana wetu Novatus Mrisho ambaye alicheza kwa namba 13 na mafanikio kupata kushinda kombe la CECAFA. Tukirudi nyuma Burundi pia kuna top scorer under 17 Jafari Mto, pia ni kizazi cha Future. Lakini vile vile tukiongea na shirikisho la mpira la Kenya, kuna vijana wengi kwenye timu za under 17, under 15, pia under 20 ambao wameshashiriki kwenye mashindano ya Chipukizi Cup. Kwa hiyo mashindano ya Chipukizi Cup tunafarijika sasa hivi tunaona mwaka wetu wa 10, lakini tunaanza kuona matunda na tunategemea hapa karibuni kwenye timu za taifa wanavyokuwa, tutaona matunda yake. Mwaka huu tunategemea idadi itakuwa ni zaidi ya 120, lakini tunaona labda itabidi tusimamishe hapo kwa vile ya kuweza kufanya mashindano bora na kuboresha zaidi. Tayari tuna wawakilishi kutoka Kenya, Rwanda, Tanzania lakini vile vile kuna maombi yamekuja kutoka Zambia, lakini bado hawaja confirm kushiriki. Taasisi yetu ya Future tunasema lazima tuendeleze wanaume pamoja na wanawake. Na kwa kweli kwenye mashindano ya Chipukizi Cup inakuwa ni changamoto, mwitikio wa timu za wanawake ni ngumu sana. Lakini tunafurahi kuna wanaanza kuja, kuna timu za wanawake kutoka Kenya, za hapa Arusha, lakini bado tunaona mwitikio ni mdogo. Lakini hata kwenye mashindano CECAFA kuna msichana amechaguliwa kutoka Arusha kwenda kwenye timu ya national team ya UMISETA.
UMISETA.
Kwa hiyo tunajaribu na tunajitahidi kutumia wadau, tunaomba mataasisi, vyama vya mpira tuweze kuendeleza mpira wa wanawake. Tukiangalia ilikuwa ni Tanzania juzi walishinda kombe la wanawake kwenye mashindano ilikuwa wapi?
Afrika Kusini.
South Africa. Kwa hiyo hii ni hatua, lakini tukiangalia nchi ambayo ina takriban zaidi ya watu milioni 50, vipaji viko vingi, ni jukumu letu kuvitafuta na kuviendeleza. Kwa kweli swala la umri ni changamoto kubwa. Kuna mbinu ambazo tunazitumia, ndio tunatafuta vyeti vya kuzaliwa, lakini vile vile kuna wataalamu ambao tunawatumia ambao pia wanaweza kutusaidia kujaribu kutatua tatizo la umri. Lakini vile vile pia mwaka huu tutavisha bendi za mkononi ambayo itathibitisha kwamba Kijana au msichana tayari ameshafanywa ukaguzi na akishavaa hiyo band ni kwamba ameshamaliza process ya kukaguliwa.
Sisi chama cha mpira tumekuwa tukishirikiana kwa miaka yote 10, na mwaka huu tunaishukuru vile vile serikali ya kimkoa imekuwa ikitupa ushirikiano. Lakini si hivyo, tunaendelea, tunaenda mbali. Hatuwezi sisi kama mkoa tukasimamia mashindano bila TFF taifa kutupa baraka zote na kuweka mkono wao kuhakikisha mashindano hayo yanafanikiwa. Lakini lingine likubwa nalo lilikumbusha ni mwaka huu tunategemea tutapata viongozi wa TFF ambaye viongozi wa kamati ya ufundi kuweza kupitia kuangalia mashindano haya, na mashindano haya ikiwezekana yanaingia moja kwa moja kwenye kalenda ya TFF taifa ambaye ni mashindano ya Chipukizi Cup. Sasa yakiboreshwa zaidi, tutaendelea kukuza na kuweza kupata wachezaji wengi timu ya taifa. Kwa maana hiyo, mimi ombi langu ni hilo, na sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa kwa kushirikiana na TFF ambayo ndio wenye mpira wa nchi hii, tutahakikisha kwamba taratibu zote za mpira zinafuatwa, especially kwa mashindano ya vijana, sababu ni vijana wadogo wanahitaji uangalizi. Hatuwezi tukaruhusu unamchezesha mtoto wa chini ya miaka 15 unamchezesha full pitch. Hilo kiufundi ninaamini, na tumefanya mazungumzo na mkurugenzi wa ufundi wa TFF, tutashirikiana nao na benchi zima la ufundi na kamati yangu ya ufundi ya mashindano. Bahati nzuri mkurugenzi wa Future Star na yeye ndo mwenyekiti wa benchi la ufundi, kamati ya ufundi ya mkoa.